Inua mkono wako juu, tulia. Inua mkono wako juu. Tulia, weka mkono wako juu. Sema Roho Mtakatifu. Sema Roho Mtakatifu, leo ni siku nyingine na hii ni siku yangu nyingine ya kupanda ngazi na kwenda ngazi hadi ngazi kwa sababu ya kusudi lako. Na leo ni siku yangu tena. Ninakushukuru kwa siku hii na ninakutukuza Mungu aliye hai. Niko mahali hapa nikijua kabisa Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu, unalo kusudi juu ya maisha yangu, na kusudi lako litasimama. Kusudi lako litasimama. Hakuna kitakachoondoa kusudi lako. Kwa jina la Yesu nitasimama katika kusudi lako na si vinginevyo. Mimi ni yule uliyesema na sio watu wanaosema. Mimi ni yule niliyosema na Bwana. Mimi niko vile nilivyosema na Bwana. Mimi ni kile ambacho Mungu amesema. Sema mimi ni kile ambacho Mungu amesema na sio kilichosemwa na wanadamu. Asante kwa neema yako, kwa utukufu wako Yesu. Mpe Yesu utukufu, haleluya. Mmechoka. Nasema mpe Yesu utukufu, haleluya. Nataka tujifunze juu ya maombi. Prayer. Prayer. But in a very different way. Na kabla ya kutamka neno lenyewe maombi, nataka kuna vitu hapa uvielewe. Moja ya vitu muhimu sana vya kuelewa kwenye maisha haya, nisikize vizuri sana. Moja ya vitu muhimu sana vya kuelewa, ujue mpango wa Mungu. Kujua mpango wa Mungu is very important. Unajua mara nyingi sana hata kwenye maombi utasikia watu wanamwambia Mungu, nyosha mkono wako. Baba unyoshe, achie mkono wako, mkono wako. The hand of God is for actions, but the mind of God shows the way. Musa alivyoenda mbele za Mungu hakuomba mkono wa Mungu utende chochote. Alimwambia Mungu, nionyeshe njia zako. Kwa maana nyingine anataka kujua mpango wa Mungu. Sisi kama kanisa tunapaswa kujua mpango wa Mungu ni upi. Sio Mungu anatendaje. Mpango wa Mungu ni upi? Ndani ya mpango wa Mungu tutajua utendaji wa Mungu. Sasa moja ya vitu muhimu sana ambavyo unavyotakiwa kuvijua hata kwenye kuomba, mpango wa Mungu ufunuliwe kwako, ili kila kitu unachokifanya ujue ni mpango wa Mungu au sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Mpango wa Mungu ni muhimu kuliko chochote, kuliko chochote ambacho unaweza kufikiria. Ndani ya mpango wa Mungu unajua kusudi la Mungu. Na unajua kusudi la wewe kuwepo. Na unajua kuna kitu lazima ujue hapa. Mungu hafanyi kitu chochote bila kusudi. Hafanyi jambo lolote bila kusudi. Kwa mfano, Yesu anakwenda kumfufua Lazaro. Hakwenda kumfufua kwa ajili ya maonyesho, bali kuna kusudi la kumfufua Lazaro. Ndio maana Yesu alizungumzia kifo cha Lazaro kabla hata kuambiwa amekufa, kwamba ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa kuna utukufu ambao Mungu alitaka kuuleta kwa watu wale, hata kama sio wote, hata kwa dada zake tu wajue kwamba Mungu ni wa namna hii. Kwa ni vizuri kujua kusudi la jambo lolote unalolifanya. Ndio maana mara nyingi sana hata ndani ya kanisa, hata baada ya kuokoka, watu wengi sana wameokoka, hata wanapoomba hawajui hata kusudi la maombi ni kitu gani. Na ndio maana leo nitakachokugusia zaidi kwenye maombi ni kusudi la maombi. Basi lazima ujue kusudi ni kitu gani katika kila kitu unachokifanya. Watu wanapoamka asubuhi wanaenda kazini, wanaenda kutafuta fedha na nini. Swala sio kuwa na pesa mfukoni. Yaani watu hawatafuti fedha ili wawe nazo mfukoni. Wanatafuta kwa sababu kuna kusudi la kufanyia pesa. Mimi mtu anaenda kujibeba zege pale anaumia. Mtu anashinda anachoma mihogo, anaumia na moto, ana kusudi. Akishapata zile fedha kuna mahala zinaenda. Lile ndio kusudi. Kwa Kusudi sio kuweka fedha mfukoni. Yanakuelewa haya? Muulize kijana wako anakuelewa haya? Kwa katika kila jambo unajua kuna kusudi, na ndani ya mpango wa Mungu kuna kusudi. Mara nyingi sana tuna mambo yetu mengi sana, lakini kusudi la Mungu ni nini? Katika mambo yote tunayoyafanya, kusudi la Mungu ni lipi? Haleluya. Hebu tusome kutoka Mithali 19:21. Nitaisoma mwenyewe hapa. Mithali 19 21, 19:21. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Mna hila nyingi moyoni mwa mtu, maana yake kuna mipango mingi kwenye moyo wa mtu, lakini mpango wa Mungu ndio utakaosimama. No matter una mipango mizuri kiasi gani, mipango inaweza kuwa mizuri sana, na ni vizuri kuwa na mipango, lakini pia uangalie mpango wa Mungu katika mipango yako ni upi. Maana ule mpango wa Mungu ndio kusudi la Mungu. Katika yote unayoyafanya, kusudi la Mungu ni lipi? Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Haleluya. Nasema sawa sawa. Mungu ana kusudi na kila jambo. Na mpango wa Mungu au kusudi la Mungu ni muhimu zaidi ya mipango yako yote unayoipanga. Unajua, sisi ni watu wa Mungu, sisi tumeokoka, sisi ni watoto wa Mungu. Mambo yetu lazima yaende sawa sawa na mpango wa Mungu ulivyo. Tutafute kuishi ndani ya mpango, sio ndani ya mipango yetu. Ndani ya kusudi la Mungu. Chochote, no matter hata kinaonekana ni cha kiroho namna gani au ni cha kimungu namna gani, je, kiko ndani ya mpango wa Mungu? Siku moja nilikuwa nawaambia vijana, sio kila mahubiri yanayotaja Yesu ni injili. Sio kila mtu akisimama akisema Yesu, hiyo ni injili. Ameshasema Yesu. No. Kwa sababu lazima injili iwe inamleta mtu kumkutanisha na nani? Na Kristo. Sio inampa habari za Kristo. Mpango. Kwa hiyo tunataka tuangalie ile kusudi la maombi. Tunaomba, yes. Lakini nataka mjie, mnapoomba mnajua kusudi, mnajua mpango, kusudi la Mungu kwenye maombi. Kwa nini maombi? Kwa nini Mungu alisisitiza maombi? Ili iweje? Tuko sawa wapendwa? Nasema tuko sawa. Haleluya. Wathesalonike wa kwanza 5:17, naomba usome. Sasa hili ni agizo kwamba kanisa liombe bila kukoma. Very good. Ombeni bila kukoma. Sasa nataka tuulizane swali hapa. Kwa nini Biblia imeagiza tuombe bila kukoma, lakini watu hawapendi kuomba? Unajua kuna watu walishaacha habari ya kuomba, na wana sababu nzuri sana za kuacha kuomba, kwa sababu watu wengi wakiomba hawaoni matokeo. Narudia, watu wengi wakiomba, let's be true here. Tangu tumeanza leo ni siku ya 19 ya maombi, very good. Lakini yawezekana hujaona tokeo hata hili mmoja. Unaenda tu kwa matumaini. Unaenda kwa matumaini, itakuwa tu, itakuwa. Inaweza katokea, huwezi kujua bana. Avumiliaye mpaka mwisho ndo anaokoka. Kwa hiyo twende mbele tu. Lakini maombi yamelenga kuleta matokeo, sio utamaduni wa mazoea. Lazima kwenye maombi kuwe na matokeo, usiwe utamaduni wa mazoea huu tunaombaga. Lazima tuwe na malengo.
Lazima tukae kwenye kusudi, matokeo tuyaone. Lazima tuwe na understanding kwa nini tunaomba. Tuko sawa sawa? Nasema tuko sawa sawa? Ombeni bila kukoma. Kwa watu wanaomba, wanafika mahala no, they don't see the reason kwa nini tuendelee kupiga makelele tunaomba. Hatuoni chochote. Hatuoni chochote. Kuomba sio swala la kujisikia. Na nitakuonyesha baadaye uone umuhimu wa kuomba sasa hapo. Ni swala la lazima kwa Mkristo. Lazima iwe ni mtindo wa maisha. Na unajua Yesu aliomba sana. Katika watu ambao nimesoma kwenye Biblia walikuwa wanaomba, Yesu number 1. Kwa nini Yesu alikuwa anaomba sana? Na ni mwana wa Mungu. Yaani anaomba kuliko wanadamu walioko duniani wenye dhiki zao, wenye shida zao. Kwa sababu alikuwa anajua kusudi na yuko ndani ya mpango na anaona matokeo. Yesu alikuwa anaomba. Kilichonishangaza ni kitu kimoja tu. Hakuna hata siku moja nimeona Yesu anaomba na wanafunzi wake. Sijawahi kuona hiyo kitu. Hakuna mahala hata pamoja Yesu aliomba na wanafunzi wake. Hata alivyojitenga na wale watatu, Petro, Yohana, sina Andrea, sina nani wale, alivyokwenda nao aliwaambia subirini hapa. Alienda kuomba mwenyewe. Aliporudi wamelala, akamwambia hamwezi kukesha pamoja nami, kwani uko pamoja na sisi? Ask yourself, kwa nini Yesu hakuomba na wanafunzi wake? He never prayed with the disciples. Never. Hajawahi kuomba na wanafunzi wake. Nilipojua hii siri, hata mimi nilijitenga. Hallelujah. Unajua actually maombi ni kitu binafsi. Lakini tunapokuja pamoja kinakuwa na nguvu sana. Tunapokusanyika kila mmoja ana nguvu ameitoa ubinafsini kwake kuileta hadharani pamoja na wenzake, inakuwa na nguvu sana. Yesu hajawahi kuomba hadharani na wanafunzi wake. Anawaacha anaenda mlimani peke yake. Aliwahi kwenda kuomba na mlima? Uliwahi kusikia amekesha na wanafunzi? Uliwahi kusoma mahala amekesha pote na wanafunzi? He never. And by that time he had a reason of kwa nini asifanye hivyo. Juzi nimewambia kitu, nitataka nione mwanafunzi mzuri ambaye anaweza kuniambia. Na reason nilisema juzi. Kwa nini shetani anapata nguvu ya kucheza na watu wa Mungu? They don't know how to pray. Hawajui. Niliwaambia mtu amemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hana nguvu ndani, hajaenda hatua yoyote mbele, hana maandiko ndani yake, hana neno la Mungu ndani, hana Roho Mtakatifu. Unamkomiti kwenye maombi. You are killing this person. Unamdrain. Hata kale kadogo kalikopo kanatoka. Mfundishe kushukuru. Huyu mtu awe ni mtu ashukuru tu. Asante Yesu kuniokoa. Huku unamjaza kweli ya Mungu. Baadaye, baada ya muda hautamwambia nini cha kufanya, kwa sababu Roho wa Mungu ataanza kuchomoza kutokea ndani yake. Na haichukuagi muda mrefu. Sijasema mchukue miezi mitatu. It doesn't even take time. Lakini Yesu alijua wale jamaa hawawezi kuomba. Aombe na watu gani sasa? Hawana Roho Mtakatifu. Hawajui kuomba ipasavyo. Nani awaongoze mpaka waombe? Petro atataja samaki. Aombe nini? Baada ya kuomba mambo ya ufalme atasema Baba, ikiwezekana nirudishe kuvua. Sababu that's the only thing alikuwa anajua. Alikuwa ni expert kwenye uvuvi. Angeomba nini Petro? Angeomba nini? Lakini wait and see. Roho Mtakatifu siku amekuja, wale jamaa walikuwa wanaomba kama mashine, kwa sababu nao wana nguvu. Nao wana nguvu kwa sababu nguvu iko ndani yao. Now they can pray. Yesu hajawahi kuomba na wanafunzi.
Lakini ndio huyo huyo aliyesema ombeni bila kukoma. Sasa kuna kitu nataka tuangalie hapa. Katika mambo yote Yesu amefanya vitu vya ajabu duniani sana. Vitu vya ajabu ambavyo kila mmoja angeadmire kwamba ni viomba nifundishe vitu. Alifufua wafu, aliponya, aliinua viwete, aliponya vipofu. Kama kuna mtu anasikia hapa? Come on, let's talk now. Aliponya vipofu wakaona, viziwi wakasikia, mabubu wakasema, mapepo yalitoka kwa njia tofauti sana. Kama kuna mtu yuko pamoja na mimi hapa, wewe ungechagua nini kati ya vyote hivi? Lazima ungependa kumwambia Yesu, nifundishe jinsi ya kufanya miujiza. Why umechagua miujiza? Huwezi kusema sasa hivi hapa kwa sababu nasema, lakini ndicho ungechagua. Au ungesema nifanye kuwa nabii mimi. Nikisema jambo linaonekana kwa macho, watu wanifuate. Ndicho ungeomba. Ungesema nipe nguvu ya upo. Mimi niliwahi kumwambia Yesu kitu cha ajabu, sitaki hata ukisema hapa. Kwenye ujinga wangu, kwenye anga zangu za ujinga zile. Ungesema nipe kuponya, kufanya miujiza ya ajabu. Now listen. Wale sijawahi kuona watu smart kama wanafunzi wa Yesu. Mimi sijawahi kuona duniani. Sijawahi kuona watu smart, akili inafanya kazi vizuri kama wanafunzi wa Yesu. Imagine hao jamaa hawajasoma, lakini wamekuwa wakimobserve tu, wanamwangalia tu. Anafanya vitu, wanamwangalia tu. Anafanya miujiza, wanamwangalia tu. Wanafufua kina Lazaro, they are there, wanaangalia tu. Anaponya wale Wagerase vichaa, pepo zinawatoka wakiwa na mawe mikononi, mawe yanadondoka yenyewe, wanashindwa kurusha jiwe, wanamwangalia tu. Nao siku moja ikatokea wakaenda kumwambia kitu Yesu. Hiki ndio kimenitoa akili yote. Angalia walichomuomba. Luka 11 mstari wa kwanza, anzia hapo. The only thing wanafunzi walimuomba Yesu ni wawafundishe kuomba. You can see how important it is. Kitu pekee, nisikilize vizuri leo. Kitu pekee, na nimekwambia leo naweka foundation tu. Kitu pekee wanafunzi walimuomba Yesu, tufundishe kuomba. Sio kufufua wafu, sio kuponya wagonjwa, sio kufanya miujiza wowote. Anawaambia tufundishe kuomba. Basi. Tufundishe kufanya nini? Come on, tufundishe kufanya nini? Sema tena, anasema tufundishe kuomba. Sasa nikajiuliza maswali mengi sana. Unajua, the more you read the Bible, Roho Mtakatifu ni mwaminifu sana. Anazidi kukufundisha na ni mwalimu kweli kweli. Sasa hapa ndio nikajifunza kitu. Na mimi najiuliza, kwa nini kuomba? Na kuomba kwenyewe ndio huku. Kwa nini kuomba? Nikagundua hao wanafunzi walikuwa very smart. Walikuwa very smart. Ngoja niwaonyeshe kitu kimoja hapo. Hao wanafunzi walikuwa vizuri, sema vizuri. Hivi mnaelewa? Lakini hapa nasema mnaelewa. Mimi sitaki kama mnanielewa vizuri, mnanielewa vizuri kabisa. Mnakumbuka amekuja mtu na mtoto wake. Wamemwombea amemtoe mapepo haya kutoka. Si mnanielewa? Mnaelewa? Wameomba, wamekemea, wamekemea, haya kutoka. Alafu yule jamaa alikuwa mnoko kweli kweli. Wakapiga break, wakanyamaza. Hawakumwambia Yesu, ama mzee tumeomba alikutoka. Hawakumwambia. Wakaminya tu. Yesu alipotokea jamaa mnoko kajitokeza. Kamwambia, baba, naomba niponyee huyu mtoto wangu. Hawa wanafunzi wako nimewaletea, wameomba, wamekemea, mate yameisha mdomoni. Huyu hapo yuko vile vile.
Wakanyamaza tu. Hawakusema kitu. Wanamwangalia tu kama kawaida yao. Yeye akaambia mlete huku. Akamwambia pepo toka, pepo likatoka. Sio wajinga wao, wana akili. Wakagundua kitu kwamba kilichosababisha ni kitu, kuna kitu kimesababisha hapa. Yeye amekuja toka, limetoka. Sisi masaa 8 tumeimba na nyimbo za moto unawaka, moto unawaka, halitoki. Choma fire, halitoki. Lakini huyu jamaa kaja kasema wewe pepo toka, likatoka. Hivyo mnanielewa, mnanifuata? Mnanifuatia vizuri sio? Toka likatoka. Mtanielewa tu tunavyoenda. Lakini si mnanielewa. Wewe endelea kuconnect matukio, endelea kuconnect. Utapata full package. Akamaliza wakamfuata. Ame mzee, kwani inakuwaje yani kama hii? Maana yake ni kweli huyu jamaa alivyosema, tumetoka jasho hapa. Walikuwa wamechoka. Wale jamaa walivyomuuliza Yesu, Yesu akawaambia ni kwa sababu gani? Aliwaambia reason ni nini? Nini? Kabla ya kusema haiwezekani, there was an answer. Aliwajibu vizuri sana kwamba kwanza aliwakemea. Aliwaambia hivi, nyie wadhaifu katika imani, nitakuwa mpaka lini nitawavumilia? Nitawachukulia hivi mpaka lini? Akawasema pale kuonyesha kwamba tatizo ni uhaba wa imani. Lakini akaendelea mbele akamwambia namna hii haiwezekani bali kwa kufunga na kuomba. Nisikilizeni vizuri. Akamwambia namna hii haiwezekani, hata wewe kuna mambo na maisha yako namna hiyo haiwezekani bali kwa kufunga na nini? Na kuomba. Now follow me carefully. Nifuate vizuri sana. Sasa wakagundua siri. Kwa sababu wamemuona Yesu. Na sasa nisikilize hapa sasa. Wamemuona Yesu akitumia muda mwingi sirini na Mungu, alafu anajitokeza mara muda mfupi na watu. So alitumia muda mwingi mbele za Bwana, alafu anakuja kutumia muda mchache sana na watu. Ule muda mchache una matokeo makubwa kwa sababu ametumia muda mwingi na Mungu. If you spend more time with God, utatumia muda mchache sana na wanadamu, kwa sababu huu ndio muda mchache na wanadamu una majibu yao yote, kwa sababu umetumia muda mwingi sana na Mungu. Si nimeeleweka hapa ninachokisema? The problem is tunatafuta kuonekana na watu zaidi kuliko Mungu. Wachungaji mpo? We spend more time with the people than God. Watu wanakudrain, Mungu anakujaza. So as a Christian, for you to solve everything in your life, all the environment around you, zote zinakutii, spend time na Mungu. Yesu anasema anatoka, anawaacha kitambo, anawaacha, anaingia mlimani, anarudi asubuhi, mkesha binafsi. Wewe mkesha wako mpaka utangazwe tena. Tunahimiza jamani, mtu unataka kuona majibu kwenye maisha yako, tafuta muda mwingi na Mungu, sio muda mwingi na wanadamu. Kwa ukitoka huku kwa Mungu, you appear before men, sekunde 20 30 zimetosha na wana majibu yao. Kazi zako unatumia muda na Mungu, you pray, yeah, unasoma neno, you do what, you fast, you pray. Unaingia asubuhi kazini, kazi inanyoka. Kila mtu, hizi promotion hazitafuti kwa kupakwa mafuta. Promotion ni matokeo ya wewe na ushirika wako na Mungu. Na promotion comes kwenye biashara, you just utaona biashara inaenda tu sababu you spend time with God. You spend time with God. Hapa nimesema na mtu hapa. Nimesema na mtu hapa. Swala sio kelele nyingi. Swala umetoka wapi na nani? Kampani yako ni nani? Kwa sababu sikiliza, wanasema hivi, kwa Kiingereza wanasema bad company corrupts good habit. Kwa Kiswahili wanasemaje ile? Mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Safi, asante sana. Mazungumzo mabaya Huharibu tabia njema. Ukikaa na watu mnazungumza vitu vya hovyo, tabia yako na inaanza kuwa corrupted, si ndio? Lakini ukiwa mbele za Mungu, si mnazungumza, anakujaza nini? Anakujaza nini? You are with God. Unasoma neno, unaomba, unazidi kuwa kama alivyo. Zile tabia za uungu zinaumbika ndani yako. So when you come out, unapotoka, yani unapotoka hata mtu akikuona tu anaona majibu yake. Musa alikuwa anakaa na Mungu, akija wanachanganyikiwa sababu amebeba ile presence ya Mungu, uwepo wa Mungu. Hapa nimesema na mtu hapa. Haya yanakuelewa? Eh? Yanakuelewa haya? Nataka nikwambie ukweli. Huwezi kulinganisha mtu ambaye amekaa hapa 21 days na mtu ambaye anapaka mtaani. Though unatoka hapo unaenda kwenye kazi zako, jioni unakuja unajijaza mafuta tena, kesho unaenda unajijaza. Huwezi kuwa wa kawaida kama yule ambaye amegoma kuja, kama yule ambaye amedharau haya maombi. Haiwezekani mkawa sawa. Hauwezi kuwa wewe sawa na yule, haiwezekani. Haiwezekani. Mungu ana value sadaka yako ya kujitoa kuwa mbele zake muda mrefu. Gusa mtu mmoja mwambie anakuelewa haya. Eh? Gusa mtu mwambie anakuelewa haya mpendwa. So wanafunzi wakaona no, huyu siri yake ni kukaa na Bwana. Akasema tufundishe siri. Akawaambia, alivyowaambia pale, mengine haya ya aina hii sio rahisi atoke, bali kwa kufunga na nini? Maana yake haya mengine sio kirahisi kama nyie mnavyozurura zurura mtaani, inataka mtumie muda mwingi na Mungu. That's the answer. Kama mngetumia muda mwingi na Mungu, ingekuwepo imani ya kung'oa haya, ya kufunga na kuomba. Sawa sawa? Nasema sawa sawa. Okay. Hebu tuende mbele kidogo tena hapa. Hivi kuna neno moja Yesu aliwaambia akawajibu. Hebu nisomee kwenye Mathayo 6 mstari wa 5.
Tena msalipo
Basi, ishi hapo. Soma tena hapo.
Tena msalipo.
Yesu alipowaambia habari ya kusali, baadaye akamwambia tena msalipo. Hajasema tena mtakaposali, hakusema hivyo. Tena msalipo. Kuna statement zikitoka unajua haya yanatakiwa wewe ni maisha. Alipowafundisha sema msalipo, semeni hivi, fanyeni hivi msalipo, au msifanye hili na hili, tena msalipo. Akamwambia when you pray, when you pray, huh? When you pray, mkiomba, kwa sababu ni maisha yenu. This has to be your lifestyle. Usiombe kwa sababu ya agizo la kanisa, usifunge kwa sababu kuna agizo, kuna msimu. Wengine mwaka mzima muombi, hamfungi, mnasubiri Disemba, Novemba, siku 21. Mwaka una siku 366. Wewe unaomba siku 21. Utafanya nini wewe? Wewe nisikilizeni wapendwa. Una maisha ya kuishi. Unapambana na mapepo kila siku njiani. Haya mapepo hayakuepeki, mashetani hayakuepeki kwa sababu na yenyewe yanazura. So mnagongana tu mtaani, kila siku mnagongana. Be a kind of a person ambaye unayaathiri popote ulipo kwa sababu ya mfumo wako wa maisha. Sinaeleweka ninachokisema hapa? Usiwe mtu ambaye kuna baadhi ya watu wanaanza kuomba mambo yanapoanza kuwa magumu, mpaka ufunikwe na kifusi Kariakoo ndio unaomba kule chini. Nimesikia dada moja anatoa ufunuo, sio kitu kibaya kumkimbilia Mungu, si ndio? Lakini unaomba siku ya majanga. Hayo sio maisha ya Mkristo. Inatakiwa siku ya majanga tayari ushajitengenezea namna ya kutoka huko, kwa sababu wewe una fellowship na Mungu every day. Every day. I mean every day. Tusio Wakristo wa kukimbilia maji, mafuta Na tope na chumvi. Achana na ujinga huo. Una fellowship na Mungu, wewe ndio mafuta, wewe ndio chumvi. Una ushirika na Mungu wa kweli. Kipaumbele kwenye maisha ya Yesu haikuwa huduma. Kipaumbele kwenye maisha ya Yesu duniani haikuwa huduma. Haikuwa kuponya wagonjwa, haikuwa kutoa unabii. Hesabu nabii za Yesu ziko ngapi? Hesabu chache, lakini impact yake ikoje? Chache, lakini impact yake ikoje? Very powerful. Sio unasema. Okay. Yesu ameenda kwa mwanamke Msamaria. One prophecy. Kwa mtu mmoja ikaokoa mji mzima. One prophecy, angalia impact yake. Watu wanaitana from every corner. Amesema kitu cha ajabu hiki kimoja. One prophecy. Kwa hiyo priority kwa Yesu haikuwa huduma. Katika usomaji wangu wa Biblia, mimi bado ni mwanafunzi mzuri tu wa Yesu. Bado najifunza vitu, sijajua vitu vingi sana. Bado najifunza. Lakini ninaona katika huduma ya Yesu kipaumbele sio huduma. Ukichunguza kipaumbele cha Yesu ilikuwa ni kukaa na Baba. Most of the time yeye na babake. Ndio ilikuwa kipaumbele, na yuko duniani kwa ajili ya kazi. Lakini anajua sitoboi bila huyu mzee. Sitoboi bila mzee. Kwa hiyo lazima niwe karibu naye. Yesu hakufanya ujinga huo. He came here anafanya miracles. Lakini anajua wazi hii pumzi sio yangu. Anapiga na Lazaro, Lazaro anatoka na sanda ta. Mfungueni. Jamaa ameruka kutoka kaburini na sanda zote hizi. Yuko hivi. Wanamfungua. Yesu anaona, watu wanamwangalia, yuko powerful. Yeye moyoni anajua pumzi sio yangu. Pumzi sio ya kwangu. And he gave us a very good example. Ukiwa msomaji wa Biblia utayajua haya. Problem, hata wahubiri hawasomi Biblia. Sasa wanaamua tu, they think wana pumzi. Hallelujah. Yamekuelea haya? Nasema yamekuelea. Ngoja tuangalie maandiko mengine. Aha. Nataka nikuonyeshe maombi yalianzia wapi. Unajua watu hatujuagi maombi yalianzia wapi na kwa nini maombi, na nakupa sasa reason. Mwanzo 1:26. Let them have dominion. Ina maana Mungu ameachilia hicho kitu hakiko kwake tena. Sasa nataka mnisikize vizuri sana hapa, sababu naingia kwenye kitu kakini fulani hivi, nataka mkasikize vizuri sana. Anasema wakatawale. Tufanye mtu kwa sura yetu na mfano, lakini wakafanya nini? Wakatawale huko duniani. Wakatawale. Kwa maana nyingine, Mungu amemwachilia mwanadamu kutawala dunia. Kwa hiyo dunia haiwi mali ya Mungu tena. Kwa taarifa yako, dunia sio mali ya Mungu tena. Mtawala nani sasa hapo? Come on, mwanadamu nani mtawala hapo? Sasa mimi sitaki kusema habari ya anguko, si Lucifer, baadaye nini, tuache. Kwanza tubaki hapo hapo. Mtawala. Kwa kusema maneno hayo, Mungu aliiachilia dunia kwa mwanadamu itawaliwe na mwanadamu. Nao nisikilize hapa vizuri. Kwa taarifa yako. Kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui. Neno lolote Mungu akishalitamka limeshakuwa sheria. Narudia. Neno lolote Mungu akishalitamka limeshakuwa sheria. Hata yeye mwenyewe halitangui tena. Hachezi nalo hata kidogo. Haligusi tena. Ndio maana Mungu hasemi sana. Mungu hasemi sana kama watu wanavyofikiria. Sasa Mungu akisema tu inakuwa sheria. So he is extremely careful nini anasema.
Unanifuata vizuri? Ndio maana kuna watu, baba sema nataka kusikia sauti yako, hasemi. Kwa sababu akisema tu, na ikishakuwa sheria amejifunga mpaka yeye. Hawezi kwenda nje ya hilo neno. Kwa sababu Mungu akitangua neno lake mwenyewe alilolisema, amesizi kuwa Mungu. Na haiwezi kutokea hiyo kitu. Nafundisha mambo ya kikubwa kidogo leo, sikia mnanielewa. Haya ni mazito kidogo najua. I know, najua. Lakini mnauelewa. Amen. Mungu akishasema neno lolote, hata nikiona kama la kipuuzi puuzi hivi, sheria. Kwa alivyosema wakatawale, kwisha habari. Ndio maana Mungu hawezi kufanya chochote duniani yeye kama Mungu bila mwanadamu. Kwa sababu ile neno alilisema mwanadamu akiwa katika mwili, akamweka katika mwili. That means ili Mungu afanye duniani chochote anahitaji mwili. Ndio maana alipotaka kuja kufanya ukombozi duniani, ilibidi aende akakodi tumbo la Mariamu. Akalikodi tumbo la Mariamu. Now watch here, sikize vizuri sana. Alivyolikodi tumbo la Mariamu, kwamba Mariamu, nikodishe tumbo lako na I want to use it. Nitajiweka kwenye tumbo lako. Nipitie tumbo lako, nipate mwili ili niweze kufanya kitu duniani. Kwa sababu siwezi kufanya chochote nikija hivi. Ndio maana hata shetani mwenyewe anaijua hiyo sheria. Shetani hafanyi chochote duniani bila mwili. Ndio maana alipotaka hata kumdanganya Hawa pale bustanini, Eva, ilibidi atafute mwili angalau wanyoka, lakini uwe mwili. Bila ule mwili shetani asingefanya chochote. Jamaa, mnanifuata vizuri hapo? So akaja kwa sababu ana mwili wa kusema, ndio akasema kitu kikatokea pale. So Mungu alipotaka kuja kuokoa dunia, akaenda akakodi tumbo la mwanadamu. Na ngoja niwaambie kitu kimoja. Mungu akajichukua, akatengeneza mwili, akaweka kwenye ile tumbo, akapitia kuja duniani kupitia mwili wa Yesu. Ukumbuke Mariamu hakumzaa Yesu Kristo, alimzaa Yesu. Hiyo ukumbuke kwanza. Mariamu hakuzaa Yesu Kristo, alimzaa Yesu tu. Tuko sawa mpaka hapo? Sasa amechukua tumbo ameweka mle ndani. Sasa unaweza ukajiuliza, kama ni hivyo sasa amechanganya damu sasa ya mwanadamu. Hakuna mwanamke mjamzito mwenye mtoto tumboni ambaye yule mtoto ana damu ya mama, hayuko duniani. Uliza daktari yote atakwambia. Damu ya mtoto ni ya baba tu. Wewe uliza daktari yoyote atakwambia hakuna mjamzito anayebeba mtoto tumboni afu kile kitoto eti kina damu ya mama ndani. Hakuna. Kwa hiyo ndani ya tumbo la Mariamu kulikuwa na kitoto, damu ni ya Mungu tu. Pure God, pure 100% Mungu. Damu ya Mungu, special blood, very special. Kwa hiyo kalivyotoka duniani kale ka Jesus, actually damu yote ni ya Mungu, hakuna ya mwanadamu wa kawaida. Kanacheza, kanacheza. Ndio maana at the age of 12 kanaanza kutambua mimi ni mtu wa hekaluni bwana, sio wa mtaani kule kuchonga chonga vigoda na yule mzee Yusufu. Kanajitambua bwana at the age of 12. Na sema na mtu mahali hapa, kuna mtu anafundishika, sio? Unanielewa? Ye, Mungu anataka kufanya kitu duniani, anatafuta mwili, anatafuta mwili. Na ndio maana alivyoendelea ameendelea ili afanye mambo duniani makubwa, inabidi watu wote nikae ndani yao. Ndio maana Roho Mtakatifu anatutumia sisi. Bila wewe Anita, Mungu hafanyi chochote, ni kanuni yake. Kwa hiyo ndio ujijue wewe ni mjinga, kwa nini mambo hayatokee makubwa? Hujakubali kutumika. Ukikubali kutumika mambo ni mazito jamani, mambo ni makubwa. Sasa kwa sababu Mungu hawezi kufanya chochote duniani, nataka kuropoka jambo hapa. Hawezi kufanya bila mwili. Nataka kuropoka jambo. Maombi kusudi lake sasa Kusudi la maombi ni kumpa leseni Mungu ya kufanya kitu duniani. Kwa sababu yeye si hawezi, anataka wewe mwenye dunia yako, mwenye mamlaka duniani, umpe license. So when we pray, we give him license to act on earth. Ndio maana look here. Anasema mtaweka mikono juu ya wagonjwa na watapata afya. You do this kwa jina la Yesu pona. You are not healing, you are not the one who is healing. Wewe unavyosema unampa license Mungu kumponya huyu duniani. Giving him a license to do something on earth. Kwenye hii dunia, kwenye hii sayari, Mungu hana mamlaka zaidi ya wewe na mimi. Na sisi ndio tuna mamlaka ya kufanya chochote. Lakini kwa sababu kuna vitu viko beyond uwezo na tunataka lazima Mungu aintervene, tunampa leseni ya kuingilia. Si hapa naeleweka? Hapa ninaeleweka? Nasema hapa nimeeleweka. Kwa hiyo ina maana kama hauombi Mungu afanye kitu. Unajua mtu mwingine anaweza kusema kwa nini niombe? Mungu anaweza yote. Ana nguvu zote, ana mamlaka yote, anajua yote nini? Yes, good. Hayo yote sawa, lakini ukumbuke kanuni haimpi ruksa. Kanuni ndio inamfunga. Nimekuambia lolote analosema Mungu ni sheria. Kwa kanuni inamfunga kufanya chochote bila wewe. Angependa kufanya, hii kanuni hawezi kuviolate neno lake. Hawezi kulitangua neno lake hata siku moja. Kwa anahitaji mtu mmoja ampe leseni. Kwa hiyo tunapoomba hapo ukumbuke unampa leseni, ndio kusudi la kuomba. Sasa jiulize, katika maombi yako yote wewe umezungumza mambo gani? Hebu wafungulie ile andiko, tusome ile andiko wasikie ndio waelewe ninachokisema hapa. Mathayo 18:18. Kwa hiyo nina mamlaka nitakalolifunga hapa duniani, mbingu inaitika amen. Kwa hiyo na mbinguni halifanyiki. Wanakubali. Mtawala amesema no. Kwa hiyo ni no. Nikilifungua duniani, mbingu nayo inaitika amen. Na iwe hivyo. Mtawala amesema yes, kwa hiyo na iwe yes. Hebu angalia ulivyo mtu wa ajabu hapo. Angalia hiyo andiko. Tumepewa mamlaka ya kufunga na kufungua sisi. Kwa unapofunga, Mungu anakubaliana na wewe na umempa lesson ya kusimama nalo hilo kwa sababu umefunga wewe. Ndio maana mtu wa Mungu hutakiwi kuongea vitu ovyo ovyo. Kitu kidogo kwa jina nakwambia, Mungu kama Mungu aishivyo, hautaona. Hey. Punguza maneno, kuwa na vituo. Wewe sio mwanadamu wa kawaida. Chunga maneno. Leo unataka kumpa Mungu license ya kufanya kazi gani? Leo kwa mfano. You need to think. Kwamba ndio maana unapokwenda kwenye maombi, usiende tu kama mbuzi anaenda machungani. Ukifika pale ndio tunaombea nini? You need to have a plan. Kwamba naenda mbele za Mungu. Ndio maana nasema uje na hoja tusemezane. Sasa unaenda bila hoja. Ukifika pale baba, baba, uwe, uwe, oh Mungu wangu, darara. Yaani baba, baba, ye. Sasa Mungu anasubiri. Anasubiri ni maandalizi, kumbe mwenzake ndio umeshamaliza. Hujampa leseni ya kufanya chochote. Ndio maana kuna vitu tunasema maombi ya vita. Maombi ya vita. Let me tell you one thing. Vita haipiganwi na maneno. Maneno yanamalizia. Vita inapiganwa na mtindo wa maisha. Your lifestyle ndio silaha kubwa kuliko maneno. Unamuishije Kristo? Wewe ni nani ndani ya Kristo? Kwa sababu kuna wakati mwingine watu wengi hawajitambui. Hujui hata wewe ni nani ndani ya Kristo. Ndio kama hivi nakwambia.
Angalia ulivyo mtu wa ajabu. Mungu anatarajia useme, nisikilize. Kwa mfano, watu wengi sana hawajui kwa nini Mungu anaponya. Watu hawajui kwa nini Mungu anaponya. Mungu hakuponyi ili ujisikie vizuri. Mungu anakuponya kwa sababu ana kazi na mwili wako. Huu mwili ukiwepo, ukianza kumwambia Baba kwa jina la Yesu, natamka roho za watu kuokoka, anaokoa kwa sababu you have the body. That is the importance of your body. Sio kujisikia vizuri. Umuhimu wa mwili wako ni unafanya nini kwenye ufalme wa Mungu. Yaani umuhimu wa mwili wako, kwa nini Mungu akuponye? Ndio maana kama huna sababu ya kuponywa, potelea mbali. Lazima uwe na sababu kwa nini uponywe. Kwa Mungu anatuponya sio kwa sababu tujisikie vizuri. Baba Mungu ameniponya, tunakuja na vishuhuda shuhuda baba. Yaani Mungu ameniponya kimaajabu ajabu. Yeye ni wa ajabu tu. Usidanganye hapa. We know everything. Kwa Mungu anakuponya for a purpose. Anakuponya kwa ajili ya nini? Ya kusudi. Hata Lazaro aliponywa, alifufuliwa kwa ajili ya kusudi, lakini baadaye alikufa. Kusudi lakini limetimia. Wale wenye ukoma walivyoambiwa wakajionyesha kwa makuhani, ilikuwa ina maana gani? Wana ukoma wangapi? 10, sio? Wakasema kajionyesheni kwa nani? Alirudi mmoja kushukuru, kenda walipotelea, lakini kusudi lilitimia. Kusudi lilikuwa sio kumshukuru Yesu. Kusudi wajue ni huyu jamaa ni nani. Yule aliyeponywa wakakataa makuhani na nani, wakasema mimi sijui ni nini. Ninachojua nilikuwa sickness, nilikuwa kipofu lakini sasa hapa nini? Nilikuwa kipofu lakini sasa na nini? Kuna kusudi la kumfungua kipofu yule. Jioni ya leo nataka uwe na jambo ambalo litaleta ushuhuda mbele za Bwana. Utachagua wewe, inaweza kuwa ni biashara yako, kazi yako, ndoa yako, whatever. Hicho chochote chochote tu. Lakini nataka ukisiribe mbele za Bwana. Ukiomba, yaani maombi yako sio baba ingilia kati, sijasema useme hivyo. Wewe unaposema kiwe unavyotaka kiwe, ndio leseni inafanya kazi. Unajua maombi, kazi nyingine ya maombi, kazi ya maombi, hilo ni kusudi la maombi. Lakini kazi ya maombi, hilo ni kusudi la kuomba, si ndio? Lakini kazi ya maombi ni kuumba. Kuumba, you create things. Mungu aliumba kwa kinywa, you have the authority to create. Zalisha vitu, umba vitu, sema unataka nini, unavitengeneza wewe. Sio baba, baba, mwenyewe unajua, mwenyewe unajua. Mungu unanijua. Yaani unajua. Unajua, acha maigizo. Sema kwa jina la Yesu, ninaamuru hii biashara kuanzia sasa iwe 1, 2, 3. Kwa jina la Yesu naamuru kazi yangu hivi. Unaamuru, unatengeneza, una mamlaka. Unafunga na kufungua unavoteka. Sema amen. Weka vitu kwa kiti bana, inatosha hiyo. Tamaliziaga pole pole. Una jambo gani mbele za Mungu la kumshirikisha jioni ya leo ili aingilie kati alifanya? Wewe kama ni kazi, yes. Biashara, yes. Anything, afya yako, sawa. Sio lazima liwe moja. You can have even 10. Lakini uyapange vizuri, uyaelezee. Kama ni roho za watu kuokoka, sawa. Sawa sawa. Lakini nataka kuona kazi inafanyika jioni ya leo. Sema amen. Sema amen. Inua mkono wako juu. Sema Roho Mtakatifu, ninasimama kwenye nafasi yangu kwamba ninayo mamlaka ya kufunga na kufungua. Jioni ya leo ninayo mambo ya kufunga na ninayo mambo ya kufungua kwa jina la Yesu. Ninayo mamlaka sawa sawa na agizo lako kwamba naweza nikafunga, naweza nikafungua pia. Na sasa ninasimama kuyatumia mamlaka yangu kufunga na kufungua kwa jina la Yesu, na kwenda kuunda Na kuzalisha na kuumba vitu katika ulimwengu wa roho, na vinakwenda kuonekana katika ulimwengu wa nyama kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu yanakwenda kutokea. Nataka mtu aombe sasa. You can take your, na nataka omba bila, unaweza hata ukasamba, yani vyovyote nataka uombe, lakini nataka uwe na agenda na Mungu. Sawa sawa? Sijasema omba, omba anga isikie. Paza sauti yako anga isikie, pray. Wewe omba, usiogope mtu yoyote. Omba, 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 omba. Nenda mbele za Bwana. Mungu anataka umpe license ya kufanya vitu vilivyokwama. Chochote kilichokwama ndani ya maisha yako, chochote sumbufu, chochote chenye utata, anza kukifumua kwa jina la Yesu. Yale yasiyohitajika yabomoe, yale unayataka yajenge kwa maneno yako, na yanajengeka kwa jina la Yesu. Sema, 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 sema. Yapange moja baada ya jingine. Unayaunda, usitaje shetani popote. Omba, omba kwa kumaanisha, jiachie. Jiachie kabisa, omba. Pray. Usifanye vitu kwa mazoea na usifanye kizembe. Usiwe na mtawanyiko wa mawazo, wala usifanye kingine chochote. Hakikisha concentration yako ni ya hali ya juu kabisa. Concentration yako ya hali ya juu kabisa. Hakuna mtu anakuombea, wewe mwenyewe unayatatua mambo yako. Uyatatue mambo yako.